Ni Juma kwa taarifa yako safi kabisa. Tunazidi kusonga mbele, mpenzi mtazamaji. Sasa nataka nikutoe tu pale Bamburi nikurejeshe tena hapa katika mji wa Mombasa ambapo shule ya kitaifa ya MamaNgina hapa Pwani inatazamiwa kuhamasisha ama kuhamisha makao yake hadi eneo la Shanzu baada ya shule hiyo kushuhudia uhaba wa ardhi ambao pia vile vile umesababisha idadi ya wanafunzi kuwa chini. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa hiyo.
Hatimaye shule ya upili ya wasichana ya MamaNgina imetangaza kuhamisha makao yake kutoka eneo la Kizingo kisiwani Mombasa hadi Shanzu, Mombasa Kaskazini mapema mwaka ujao. Serikali kupitia Wizara ya Elimu imetangaza shilingi milioni 200 kuendeleza ujenzi wa madarasa kwenye ardhi yenye hekari 30. Hatua hii itaongeza idadi jumla ya wanafunzi pamoja na kuwepo kwa uwanja wa michezo. Mkuu wa shule hiyo ya kitaifa Mwanahamisi Omari amesema tayari ujenzi wa madarasa na mabweni imefikia asilimia 80 na nafasi hiyo itaweza kumudu wanafunzi wapatao 2,000.
MamaNgina Girls is the only girls' national boarding school in Mombasa County. It is located in Kizingo, but because of lack of space, it was felt fit by the government that it is relocated to Shimo La Tewa. So first and foremost, before I proceed, I want to take this opportunity to thank His Excellency the President for thinking of relocating the school. And as you can see, there is a lot of good progress that has been made. With this relocation, the girl child is going to benefit a lot because where we are, we cannot take in more while the demand is there. There is a high demand for the school, but now because of space, we cannot take them in.
Kadhalika, mshirikishi wa serikali eneo la Pwani Polycarp Onyango amesema shughuli hiyo ilianza mapema mwaka wa 2018 huku akipanga kutoa ardhi nyingine kutoka kaunti ya Lamu kwa shule hiyo.
To us is quite key to the presidency because it's his passion that the girl child from where they are crowded come to benefit from this space. And that's how he asked the land to be allocated to MamaNgina Girls. The president has further gone ahead to ask the leadership of Kwale to give him 100 acres so that he can be able to put up a model national school. And we were allocated 160 acres. And in this supplementary budget, monies have been allocated for that project. Then the Lamu leadership also have given us 100 acres for a model national school.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.